Asante sana. Leo nami pia nataka kuzungumzia uongozi wa Nairobi, na uongozi ile tunaweza ongelea ni kule ambapo tunaishi, na siasa pia tunaangaliaga interest. Ukweli ni kwamba uongozi wa hapa Nairobi tusipochunga itaenda kwa mikono ya wale wasiojali wananchi, wale ambao wako tu na tamaa na ubinafsi. Wale tumewaona viongozi wengine wakijisifu vile wao ni very smart, vile wao ndio werevu kushinda wengine, vile wao ndio wanaweza kushinda wengine, lakini uongozi ni wa Mungu. Nataka kuongea kuhusu leadership ya Nairobi, ya constituency. Ndugu yangu ameshaongelea. Babu ni rafiki yangu, na Babu popote ambapo anakosea ni vyema akiambiwa. Kuna yale yametendeka ambayo sio mazuri vile, iwapo anaweza chukua hatua na kushika mtu kama kweli hiyo allegation ni ukweli, inafaa arekebishe. Kama anaweza shika mtu kwa sababu hamsupport, kila mtu ako na haki ya kusupport yeyote ambaye anataka, na huwezi lazimisha mtu kukusupport. Hiyo sio utu kabisa, na hiyo sio tabia nzuri. Umejisifu sana ukisema you are very smart. Tumekuona kwa TV kila mahali ukisema wewe ni mwerevu, wewe ni smart, lakini wakati unashika mtu kwa sababu hajakusupport, unaweka pesa pahali kwamba huyo ashikwe, sio kitu nzuri, Mheshimiwa Babu, au unapoteza line, na hiyo ndio mwanzo ya chanzo cha mtu kutoka kwa siasa. Tumeona wengi ambao walienda hivyo. Hii si siasa ya university, hii ni siasa ya watu wengi. University politics ni tofauti sana na hii siasa ya nje. Najua unajua siasa ya university, lakini tuacha hiyo kidogo, kuja sasa kama kiongozi. You've been smart ndio, lakini usijisifu ukisema smart na kufanya hizi vitu zenye unafanya. Hiyo kushika Kawala imekuharibia pakubwa. Tafuta njia ya kurekebisha. Na mwingine na wengine na wengine wale una nini. Tumesikia story ya Kibet vile ulimfanyia na kuita vijana kumharass na kumfanyia yale walifanya. Na najua bado hiyo ndio mpango yako. Kindly badilisha tu, wewe ni kiongozi mzuri Babu. Remember wakati ulikuja 2016 ukawa umekaa na sisi ukatuambia kwamba unaomba tukusupport na tukakukubali kama ndugu yetu. I now want to talk to Waluhya. Mimi ni Mukabana kutoka Butere sub-county, Kakamega County. Nataka kuongea na jamii yetu ya Waluhya. Nataka kuongea na jamii yetu ya Waluhya. Kitu ya kwanza, tushikane kama jamii ya Waluhya na tutembee pamoja na tuongee sauti moja kama jamii ya Waluhya. Kitu ya pili, tujue kusimama na wenzetu. Mwenzako akipigwa, iwe ni wewe unapigwa, kwa sababu jamii zingine unity yao ndio imewapatia nguvu. Tunataka tuwe na unity, na Mluhya yeyote ambaye atatumika kupiga Mluhya mwenzake, huyo tutamkashifu mpaka dakika ya mwisho. Hata kama anapewa pesa ngapi ama anatumika na nani, tutamkashifu, na sisi wenyewe kama jamii tutasimama na kupinga kitendo hicho. Nataka kuongea, mimi nimekuwa mfuasi sana wa Mheshimiwa Gavana Sakaja. Hakuna siku hata moja nimewahi pinga Mheshimiwa Raila akituelekeza kwamba tufanye hii, lakini for the first time hii kura ya 2022 ndio nilienda kinyume na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa ile nini ya ugavana na nikapigia Sakaja ambaye hakuwa kwa chama ile nina support. Ni kwa nini nilifanya hiyo? Kwa sababu nilikasirika wakati Tim Wanyonyi hakupewa ile kitu mimi nilifikiria kwamba anastahili kupewa. Kwanza huyu mtu ni mlemavu. Jamaa mwenyewe ni roho safi na ni mchapakazi.
Kweli.
Kando na hiyo pia niliangalia huyu, hii ni jamii yangu. Na ndio maana nilipigia nani? Sakaja. Nimekuwa mtu wa Sakaja sana. Na leo hii na kuendelea ninataka kubadilisha uamuzi ama njia zangu ama mwelekeo wangu na kusupport Tim Wanyonyi. Kwa akili yangu timamu nimekaa na kufikiria na nikajiuliza ni faida gani ninapata kwa Sakaja. Tangu nichague Sakaja kama gavana, hakuna faida nimeona hata moja. Mimi mwenyewe kama Mkabana, sitaki kuongea kuhusu wa Nairobi, watu wa Nairobi, but hakuna faida hata moja nimeona kwa Sakaja. Mimi mwenyewe ni kiongozi, nimetaka sana mara mingi nikienda hata kwa Sakaja, nikiwa na issues, nikiwa natafuta hata kazi kwa vijana wetu, sipati hata nafasi ya kukutana na Sakaja. Yeye kwa sababu Raila amempenda, kwa sababu Raila amemkubali, sasa anafikiria kwamba sisi kwa sababu Raila tutaenda na uamuzi wa Raila. No, tuko na uamuzi wetu kibinafsi. Sisi ni watu wazima. Ndio tunapenda Raila, lakini Raila akikupenda sio kwamba hautusaidii kwa sababu Raila ameshakwambia. No, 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 no. Mimi kura yangu nikikupatia, nilikupatia sio kwa sababu Raila aliniambia, lakini kwa sababu niliangalia kwamba nina wewe, heri wewe kuliko Igathe. Support yangu kuanzia sasa na kuendelea, nitasupport Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Na tukiamua tutahakikisha kwamba tumefikia Waluhya wote kuanzia kwa Embakasi East. Kwanza tuwaweke Waluhya kwa constituency pamoja, ndio tuweze kumove tukitafuta support ya Waluhya wengine kwa constituency zingine hizi 17. Na tunaweza, kwa sababu saa hii dunia ya saa hii, digital world hii nini ya digitali imerahisisha mambo. Wale tunaweza ongea nao kwa social media, na wale tunaweza wafikia, na wale tunaweza wapigia mpaka simu, tutawafikia na tutafanya mikutano na tutaleta Waluhya pamoja. Tuliona juzi Wajaluo walikuwa na mkutano yao Makadara hapo around Makongeni, wakawa wanatembea pamoja wakiongea kuhusu kutembea pamoja kama jamii ya Wajaluo. We also need to do the same, kwa sababu jamii zote lazima zikuje pamoja. Tukiangalia uongozi hata nyumbani, ukitaka kusimama unarudi kwa jamii yako kwanza, unawaambia ndugu zangu, ninataka kusimama, ninataka hii, alafu wanakubariki, wanakuambia sasa enda. We want to talk to our people. Sisi ndio jamii ya Waluhya, ndio watu wametutumia vibaya. Akishashika Mluhya mmoja anampatia kakitu, anataka watu wote wamfuate, na huku wanadhulumu Waluhya wengine, huku wanatuona kama sisi ni watu wabaya, huku wengine mpaka wametukejeli wakisema sisi ni watu tu wa kukula na kazi yetu ni watchman. So nataka kusema na ninarudia kwamba nimenawa kwa Sakaja na sitaki tena, nimemfuata ya kutosha, nimetafuta sana tupatane na yeye, ili kwamba hata wakati nafasi za kazi zinatoka to bargain for our people inakuwa ngumu. Yeye kwa sababu Raila amesema anamtaka ama anampenda, amehang kwa Raila, sasa anataka tukubali hata kama tusipopata kazi sisi tukae tu njaa, tukae tu bila kazi kwa sababu Raila anampenda. No way. Hiyo unatusahau sisi, unasahau wenye tulikupigia kura. Mimi nilikukampenia hapa, nilikaa mpaka aviation kwa sababu ya Sakaja, na saa hii siwezi mfikia. I'll support Tim Wanyonyi.
Na hiyo nguvu yangu yote nitatumia kwa Tim Wanyonyi. Nitatumia resources kidogo ile niko nayo kufikia watu kwa sababu ya kusupport Tim Wanyonyi. Nitaifanya na nguvu yangu yote. Mimi nimeuliza, sitaki kuongea vitu mingi. I want to talk to our people. The Mulembe Nation, wale wako Nairobi, Waluo wenye wako Nairobi, wale nitafikia na wale nitafikia wengine wawafikie. Kupigia debe Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Tim, usishtuke, usishangae kwamba, usifikirie kwamba nani atasimama na wewe. Wewe kuja na sisi tuko nyuma yako, tunakusupport na tutakuja na tutaenda popote. Sisi ni wazaliwa Nairobi, kuna wengine wamekuja. Mimi nimezaliwa Mathare namba 10. Nasikia watu wanasema wamezaliwa kwa slums. Mimi nimezaliwa Mathare namba 10. Mathare ikiwa Mathare, sio Mathare ya saa hii ile unaweza pata lami ndani. Mathare ikiwa Mathare, nyumba nzuri sana yenye tungeona Mathare ni ya mabati, juu mabati, chini mabati, zote zilikuwa za matope. Leo hii mtu anatuambia yeye ni Nairobi kuliko wa Nairobi wengine. Ndugu yangu, tutasupport Mheshimiwa Tim Wanyonyi kwa sababu ya vitu zile tumesikia na zile tumeona. Ndugu yangu, kusupport kutoa Kawala ndani, Kawala ambaye alishikwa na kupelekwa kotini, koti haikumpea hata nafasi ya kujieleza. Koti ilimweka, aliambiwa aende Industrial Area hata bila kuambiwa bondi yake ni pesa ngapi. Na Mheshimiwa Tim Wanyonyi akamtoa. Asante sana Bwana Tim Wanyonyi, asante sana, Mungu akubariki. Na kwa sababu ya hiyo, hata usinipatie chochote, mimi nitakusupport free. Nitatembea na wewe kwa kiwango kidogo, ile chochote niko nayo nitakusupport. I'll support you. Nitatumia ile chochote niko nayo. Asante sana.